Hello guys, I hope everybody is okay. Leo tena tunaenda kuangalia somo jingine kabisa, lakini linaendana na masuala ya research. Ya, kama umekuwa ni mtu ambaye kimsingi unasoma vitu mbalimbali, utaangalia kuna hizi clickable. Kwa hiyo somo la leo tutajifunza kuhusu clickable table of contents. Ni kwa namna gani unaweza kuandaa table of contents na ukiclick na kupeleka moja kwa moja kwenye specific selection. Umeona bwana eh? Kwa hiyo kama unafanya masuala ya research, ya hizi table of contents mara nyingi wanapendelea na zinatengenezwa kwa namna ambavyo inawekewa link, inakuwa clickable. Yaani ukiweka hii cursor hapa unaona mwenyewe, yani inaonyesha cursor fulani imebadilika, imekuwa kama umbo la mkono, ikiashiria hapa kuna link. Kwa hiyo maana yake ukiclick hapa inakupeleka moja kwa moja kwenye specific areas that you have been selected. Kwa hiyo ni kwa namna gani? Sasa lifuatilie somo hili kwa ukaribu sana. Angalia. Kwa mfano, tolea mfano tu kwa somo hili. Computer installation and servicing experiments. Let's say my report. Mfano wa report inategemea report yako ni ya namna gani. Na report yako maybe ina contents nyingi. Kwa mfano, my table of contents kuna experiment number 1, number 2, number 3, number 4, number 5. Let's say my report is computer installation and servicing experiments. Maana bwana, sasa ni kwa namna gani naweza nika create kwamba nikiclick hapa kwenye experiment number 1 nipeleke moja kwa moja kama ambavyo tumeona huko kwenye hii PDF. Hii PDF hii. Unaona bwana eh? Kwa sababu kwenye PDF hii tumeona kabisa kwamba ukiclick, let's say kwenye HTML hapo. Let's say nikiclick mimi hapa sehemu yote, let's say HTML frame sets. Ukiclick hapa moja kwa moja unaenda kwenye specific selection. Kwa hiyo ni kwa namna gani zinafanyika hizi? It is very simple. Just follow me stepwise. Unachotakiwa kufanya na unachotakiwa kugundua ni kwamba hizi table of contents ambazo ni clickable zinakuwa zimewekewa linki. Yaani ukiangalia hapo, ukiweka tu hapo link yoyote, ukipeleka cursor kwenye linki au statement yoyote ambayo iko embedded in link, utaona inabadilika, inakuwa na mshale fulani kama kidole. Umeona? Ikiashiria hapa kuna linki. Sasa the same ways unachokifanya ukiwa unatumia Microsoft Word 2007, 2010 and so far, unachotakiwa kufanya, angalia hizi heading, hizi table of contents hizi ulizoziandaa. Kwa hiyo ukiscroll huku chini, kila moja experiment namba 1 hii hapa. Ukishuka huku chini utaikuta namba 2 hii hapa. Unaona namba 3 iko huku chini huku. Umeona bwana eh? Namba 3 iko huku chini. Namba 4 na namba 5. Sasa ni kwa namna gani? Step namba ya kwanza kabisa, step number 1. Hakikisha hizi experiment unaziwekea format ambazo zinakuwa ni the same format. Format yake inakuwa ya namna gani? Angalia hizi heading, kuna heading 1, heading 2. So let's say our format to be heading 1. Yani zote ziwe heading 1. Hizi experiment namba 1 ambazo unataka ukiclick huku ikupeleke moja kwa moja. Unaona bwana? Una highlight, then una click up kwenye heading 1. Then unaenda kwenye experiment number 2, una highlight. Uki highlight utaangalia kabisa inategemea na format ambayo current umeikuta. Hakikisha inakuwa ni the same na ile ambayo umeanza nayo. Heading 1, click hapo heading 1. Sasa ukija ukaangalia, futa hii hapa hii. Njoo hapo, click it, itakuwa number 2. Uki highlight inakuletea kabisa hapo. Ni heading number 1. Sasa hizi zifuta hiki kitu hiki. Unaona bwana eh? Ipeleke hapa center. Haya, then weka.
Heading 1. Haya, unaendelea, njoo kwenye heading 3, maana yake experiment number 3 hii hapa, highlight. Ukisha highlight, click heading 1, inajileta hizi index zinakuja automatically, yani hizi hapa Roman 3 inakuja automatically. Okay, unaendelea heading number 4. Hizi ni experiment, kama unazitaka utazitaka, tembelea my blog. Zipo. Okay, ukiendelea hapa experiment number 4, hizi experiment ni ndefu kweli kweli, kwa hiyo unavuta subira kidogo. Experiment number 4 hii hapa, highlight, click heading 1. Nimekwambia lazima ziwe katika format moja zote, unaona bana eh? Haya, unashuka unashuka huko chini, unakutana na experiment number 5. Number 5 hii hapa, experiment booting methods, una highlight then una click heading bana. Kwa unakuwa umeziwekea format. Kwa hiyo inategemeana sasa kama ripoti yako ina vitu vingi kweli kweli, kwa hiyo the same ways, unaona unazitengeneza katika format moja. Baada ya kumaliza hapo, unakuja sasa huku huku, unaona bwana eh? Table of contents hii hapa, ili kwamba nikiclick hapa kwenye experiment number 2 nipeleke moja kwa moja wapi? Huku kwenye experiment number 2. How it comes. Haya, fanya hivi, wewe highlight, anza na hii ya kwanza, highlight. Ukisha highlight, haya, unachofanya njoo kwenye insert, hizi hapa menu bar, njoo kwenye menu bar hii hapa ya Word, insert. Ukisha click insert, njoo hapa kwenye hyperlink. Kuna kitu hapa kinaitwa hyperlink. Sikiliza. Yaani hizi kuwa clickable nilikwambia hapo mwanzoni zinatakiwa ziingiziwe link, ziwe embedded na link. Kwa hiyo ndio tunachokifanya hapa, tuna insert hyperlink. Kwa una click hii au you can click control K. Unaona bwana eh? Haya. Ukiclick hiyo itakuletea hiki hapa ki insert hyperlink window. Kuna ki window hiki cha hii link. Kwenye hiki window kuna vitu hapa kadha wa kadha. Je, unataka ulinki kwenye existing file or web page? Place in this document, create new document, email address. Kwa hiyo kama tayari upo kwenye the current or recent document, just place it in this document. Unaona bwana eh? Hey, una click kwenye place in this document kwa sababu unaifanyia kazi document hiyo, sio kama una create new document au email address na hivyo vitu vingine. Kwa una place in this document option. Haya, then una select kwanza experiment number 1. Ukisha select you click OK bana. Ukisha click OK tayari hapa kuna link hapa. Hapa kuna link. Unaona bwana eh? Kwa hiyo the same applied, unakuja kwenye experiment number 2. Experiment number 2 una highlight, unakuja kwenye hyperlink, then tayari iko selected hii place this document. Una select experiment number 2, then you click OK. Unaona bana? Kwa hiyo inakuwa ni zoezi endelevu hapo. Haraka haraka, number 3 you click OK. Unakuja number 4, unaona bwana una select number 4, una click OK. Unakuja number 5, una select number 5, number 5, then okay. Ukishamaliza sasa hapo, sikiliza hizi clickable table of contents ikiwa kwenye Word ya namna hii hapa, ndugu yangu, hapa link ipo kabisa, link ipo, lakini you can't click na kunavigate kwenye the specific selection. Kwa hiyo unachotakiwa save Word yako hii katika PDF, mfumo wa PDF. Unaona bwana eh? Wewe njoo hapa kwenye option file, save as hapa, save as. Unaona bwana eh? Una save as. Haya, let's say file name tuliache hivi hivyo, clickable table of contents, then save as type hapa una select as what? PDF here, PDF. Then tunapeleka wapi? Kwenye desktop hapo, then click save. Unaona bwana eh?
Kisha click save, sasa kinachotokea ni nini hapo? Wewe ngoja hiyo be open, itafunguka moja kwa moja, itafunguka. Hii hapa sasa. Hii hapa ndo nini ile Word yetu ambayo tume create clickable table of contents. Kwa hiyo ukija kuclick hapa namba 1 utanavigate kabisa moja kwa moja kwenye experiment number 1. Then ukija namba 2 inakupeleka moja kwa moja hii hapa experiment number 2. Unaona bwana? Ukija kwenye namba 3, kwenye namba 3 inakupeleka moja kwa moja experiment number 3 hii hapa. Unaona? Lakini kwenye Word yenyewe ile pale haiwezi kukubali ikiwa huku, lakini tayari ushaingiza link hapa. Unaona bwana? Haya. Ukija ukaenda moja kwa moja huko zenu uka click maybe experiment number 5, unakuja moja kwa moja huko experiment 5 booting methods. Bana, umeona ilivyo simple. Yeah, mimi ninachokutaka tu subscribe kwenye my channel, yeah, ili endelee kupata tutorial nyingi nyingi. Vile vile usisahau kubonyeza kuna kikengele fulani pale.